Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Wananchi, mambo vipi? Wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana tukiwa tunawakilisha kutoka pande za Kagera, Bukoba. Sasa hiyo moja twashoma esupu mara twashara ekadi, yani supu tumekunywa na kadi tumechukua. Hao ni wananchi wakiwa pale Kagera wakijiandaa na mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar katika kile kinachoitwa ufunguzi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa upande wa klabu ya Young Africans. Unafahamu ya kwamba wananchi wanakwenda kuianza ligi yao pale ambapo kwa siku ya leo wana Kagera walikuwa wanakunywa supu kwa kile kinachoendelea, lakini mimi nimekusogezea taarifa kwa kile kinachoendelea sasa hivi katika kikosi cha klabu ya Young Africans, na moja kati ya taarifa kubwa kweli kweli ambayo imeweza kujiri katika kikosi cha Young Africans kwa kile kinachoitwa ya kwamba kuna kidogo mambo sintofahamu ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Ni yapi hayo? Endelea kukaa na sisi, ila nikukumbusha kwamba kama bado hujabonyeza neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zijazo utakuwa ukiweza kunufaika kuweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Fanya hivyo sasa hivi kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele popote pale unapokuwepo na kuwa unapata taarifa zetu. Hii hapa ni Winner Media. Maoni yako ni upande wa comment. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. E bana, unafahamu ya kwamba issue ni kuhusiana na kile kinachoendelea kwa sasa. Unafahamu klabu ya Young Africans baada ya kumaliza hatua ya awali katika ligi ya mabingwa barani Afrika, umeweza kushuhudia klabu ya hapa nazungumzia ya Yanga wakirejea kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa mara nyingine tena baada ya kuweza kuchukua taji la ligi kuu ya soka Tanzania bara, ni wakati mwingine wakiweza kuitumikia. Hapa nazungumzia ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC, ambapo kwa Simba sasa hivi wenyewe wapo kileleni mwa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Yoyote kati ya Simba au Yanga, unaenda pale Chamanzi, unaongea nao vizuri kwa heshima, unamwomba kijana kwa mkopo tu wa nusu msimu kwa ajili ya vurugu za michuano ya Afrika, unakubali kulipa mshahara wake wote, lakini pia unakubali kumpa Azam loan fee kunogesha biashara yenu, kisha unaondoka na mali kwenye michuano ya kimataifa. Ni msaada mkubwa sana. Ni muda wa kukaa vizuri na Azam kuona namna gani hii talent tunaiona kwenye michuano mikubwa sana Afrika. Level yake sio ya kuzunguka tu ligi za ndani. Naamini Faisal kurejea kwenye soka la Kariakoo kunaweza kumpa kitu cha ziada, hata mazungumzo baada ya mkopo yanawezekana. Hii ni mali unauhakikishia kipengele kuwa kwenye mechi za ndani dhidi ya Azam hatocheza, ila zingine atacheza. Unabembeleza pia loan with option to buy, alafu unaondoka. Yani unawaomba mkopo na kununua, alafu unaondoka kama ambavyo ameandika Falhan Kiam juu ya Feitoto kurejea tena kwenye ardhi ya Kariakoo, iwe Simba ama upande wa Young Africans. Kikubwa ni kuweza kumpata mchezaji huyu. Lakini Jemedari Saidi Kazumali ameandika na kusema ya kwamba kitu kikubwa nilichojifunza hapo, tupo tayari kwa VAR, kwa sababu kama hatujawahi kuwa na waamuzi ambao wamefanya kazi kwenye VAR, kuna haja gani ya kuinstall VAR? Waamuzi wanaotakiwa kusimama ama kusimamia VAR ndio hao hao ambao wanachezesha michezo ya ligi. Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka, kitu kikubwa nilichojifunza ndo akamaliza kusema hivyo kwamba Tanzania ni kama vile hatuko tayari kwa ajili ya hiyo VAR ambayo pengine tulikuwa tukiweza kuhitaji. Kafu wamezuia uwanja wa Amaan Complex kwenye mchezo wa Yanga na CBE kwenye hatua ya kwanza klabu bingwa barani Afrika, ambapo Yanga waliweza kuwasilisha maombi yao ya kutumia uwanja huo katika mchezo huo ambao utakuwa ni hatua ya kwanza, wameweza kukataa. Moja kati ya vigezo vya uwanja sio tu sehemu ya kuchezea au ubora, ila ni pamoja na umbali wa viti kutoka kimoja hadi kingine. Unaona, kwa uwanja wa Amani umekosa hivyo vigezo.
Uwanja kama Azam Complex unakizi vigezo kutokana na umbali wa viti ambao kwa vigezo vya kafu wanatakiwa kuanzia sentimita 45. Azam walilazimika kupunguza idadi ya namba ya mashabiki kutoka 6,000 hadi 4,000 ili kukiza vigezo vya kafu. Kwa hiyo kwa upande wa hapa nazungumzia kafu, wameweza kusema ya kwamba hilo kidogo litakuwa ni ngumu. Mchambuzi wa soka Dominic Salamba amewapa tahadhari Simba kuelekea mchezo wao wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya. Salamba amesema katika kipindi hiki cha ambacho ligi imesimama, kocha wa Simba anapaswa kuwa makini katika kuandaa wachezaji kuelekea mechi hiyo kubwa zaidi. Hapa nazungumzia kwa Tanzania. Unaona bana, kuna mtu anaandika hapa anasema kwamba kihistoria Wydad ni kubwa, ila kwa sasa Yanga ni kubwa kuliko Wydad. Angalia Yanga wamechukua kombe la ligi kuu mara tatu mfululizo, wamefika fainali ya shirikisho, lakini Wydad msimu uliopita ilikuwa msimu mbaya. Ndio maana nasema kwa sasa Wydad bado anajitafuta, kwa sasa timu itengenezwa tena. Hii Yanga ni kubwa kuliko Wydad. Maoni ya mdau hayo akiweza kuzungumzia juu ya hiko ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha Young Africans. Mara hii tu tayari washaanza kusema Wydad ni ndogo kuliko klabu ya, hapa anazungumzia klabu ya Simba. Unaona kule klabu ya Yanga kwamba mambo yakienda hivyo. Lakini taarifa nyingine inasemekana ameandika hapa anazungumzia huyu si mwingine bali ni Oscar Oscar akisema ya kwamba pengine ubishi unaweza kumalizika kati ya Haji Manara na Young Africans pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo inadaiwa kwamba pengine Young Africans pengine wakaachana na Haji Manara, lakini ikitajwa kwamba pengine Simba bado kuna mahaba na Haji Manara, labda anaweza kurudi wakikaa mezani vizuri wakayazungumza. Lakini Oscar Oscar anakuambia Singida Black Stars ni sehemu pekee kuweza kushuhudia bwana Haji Manara akiweza kudondoka pale. Wanasimba mrudisheni Manara. Au ni maoni ya mdau akisema ya kwamba Haji Manara ameibuka na kujibu mapigo kuhusu kauli ya rais. Alisema ya kwamba pengine yeye yuko tayari ama yuko tayari kwa ajili ya kitu chochote, kama vile kuweza kuondoka, yuko tayari ama vipi? Anaandika huyu ni Green Oswald akisema ya kwamba Haji ana kitu moyoni ila hata VAR haiwezi kukiona. Wakati Haji anatoka jela ya soka alikokuwa akitumikia adhabu iliyotokana na kumiliki mdomo uliokosa adabu, kabla ya kutamani kuwa tena semaji la Yanga, alipaswa kuikumbuka hii kauli, be careful what you wish for. Yani hii kauli inayompa mtu angalizo la kuwa makini na kitu anachokitamani, lakini hana uwezo wa kukipata kwa wakati huo. Mmemsikia Haji akijibu swali aliloulizwa na Maulid Kitenge leo. Swali lilikuwa hivi: amepokea vipi kauli ya injinia kwamba yeye si msemaji wala afisa habari wa Yanga? Wakati wa kujibu Haji Manara tuliyomzoea, sauti ilionyesha huzuni na simanzi vinampiga kwa pamoja. Unyonge ulionekana kifuani. Ghafla furaha iliyoishi siku ya wananchi baada ya kutoka kwenye kuta za jela ya TFF. Hersi Saidi alipoitangazia dunia Haji sio msemaji wa Yanga, atapangiwa kazi nyingine. Sidhani kama masikio ya Haji yaliamini yalichokisikia. Naamini hii haikuwa siku ngumu ambayo hakuona thamani ya uwepo wake chini ya jua. Hii ni siku iliyompa mfadhaiko wa moyo na msikitiko wa kihisia. Haji ana kitu kizito moyoni, hata VAR haiwezi kuliona hili, sababu moyo wa mwanadamu ni kificho la siri. Haji alipenda kuwa afisa habari na msemaji wa timu. Ili ni eneo lililomtengenezea umaarufu, pia kupata indozi, yani kama pesa kutoka kwenye makampuni, kuwa ambassador alionao. Leo huu ni uwanja anaofanya kazi yake kwa ufanisi mkubwa na uliotukuka. Na kila mmoja wengi ukitizama kizazi cha watoto 2000 waliipenda Simba na Yanga kuzifuatilia kwa sababu ya Haji Sunday Manara. Watu wakubwa mashuhuri kama Diamond Platnumz aliwahi kukiri kwamba Haji Sunday Manara ni miongoni mwa watu ambao walimfanya kuanza kufuatilia mpira wa Tanzania kutokana na kile ambacho alichokuwa akiweza kukitoa kwa mashabiki, utani, kuwachalua huku na kule, hususan Young Africans wakati yupo Simba. Unaona bana, akipewa kitengo kingine Yanga atafanya, japo si kwa dhati ya moyo wake, isipokuwa ni sababu nchi yetu ina tatizo kubwa la ukosefu wa ajira. Unaona bana, anaandika Green Oswald juu ya hichi ambacho kinachoendelea kwa Haji Sunday Manara. Unadhani Manara ni wakati sahihi kurudi Simba ama ni wakati sahihi wa kutumikia majukumu yake mapya ambayo anakwenda kupangiwa na Yanga? Wewe niandikie maoni yako hapo chini katika upande wa comment. Usisahau kusubscribe na kulike, comment